Somo la leo linasema kuinuliwa kupitia uaminifu wako. Kuinuliwa kupitia uaminifu wako. Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 18 na 24, mtendee mema mtumishi wako, nami nitaishi, nitalitii neno lako. Yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Mimi ni mgeni duniani, usinifiche maagizo yako. Nafsi yangu inalika kwa shauku kubwa juu ya sheria yako wakati wote. Unawakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. Niondolee dharau na dhihaka, kwa kuwa nimezishika shuhuda zako. Ingawa watawala uketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. Shuhuda zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Haleluya! Huyo ni Daudi. Na sisi leo tunaiomba sala hii ya Daudi ili tuweze kuinuliwa kupitia uaminifu wetu. Kila kitu unachokiona duniani kinawezekana. Kila kitu unachokiona ni halisi duniani kinawezekana. Bila shaka unakumbuka namna ya kutojiamini kwetu kunavyojijenga au kunavyojengwa. Watu wengi hawajiamini, ni waoga. Kwa kuwa tunajua chanzo, ni rahisi kupata tiba ya matatizo hayo. Lakini leo nitaanza kuzungumzia sehemu inayosema uwakili. Mwambie jirani yako, wewe ni wakili. Sio wale mawakili wanaovaa vile vitai vyeupe na suti nyeusi kwenda mahakamani kutetea. Huu ni wakili wa tofauti. Mwambie jirani yako, wakili wa tofauti. Wakili ni usimamizi wa mali za ufalme wa Mungu. Mimi nimepewa uwakili wa kusimamia mali za ufalme wa Mungu pamoja na watu wake. Na ndio maana natakiwa niwe mwaminifu katika kila hatua ya kila jambo ninalolifanya. Amen. Mungu kuniamini mimi au kukuamini wewe na akakupa nafasi ya kuingia kwenye ufalme wake bila kulipa chochote, bila mchango wowote, kunategemea uaminifu wako katika yale ambayo Mungu amekukabidhi. Kuna mambo ambayo Mungu anayapitisha kwako ili uweze kuwa msimamizi wake. Mungu ametupa muda, Mungu ametupa rasilimali, Mungu ametupa watoto, Mungu ametupa familia, Mungu ametupa vitu vingi sisi kama wasimamizi, na ambavyo amewekeza kwetu. Kwa hivyo kama Mungu amepitisha vitu vingine, vitu mbalimbali ili tuweze kuvisimamia, anatuamini. Mwambie jirani yako, Mungu anakuamini. Na ndio maana amekupa kazi ya uwakili. Uwakili tunaofanya sisi ni kusimamia mali za ufalme wa Mungu katika yale ambayo ameyapitisha kwetu. Yesu anasema ile Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 10 na 12. Anasema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kila kazi Au kila shughuli tunayoifanya ya kuingiza mapato, ya kupata faida, ni utumishi ambao Mungu anauangalia sana kuona ni kiwango gani ambacho unaweza kuamini au kuwa mwamini na kuaminika katika ufalme wake. Tunapozungumzia uaminifu, maana yake katika madogo na makubwa pia. Mtume Paulo naye pia anatufundisha hili. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 9, anasema, enyi watumwa watiini bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. 6, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wala wajipendekezao kwa wanadamu, hali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa wanadamu, hali kama mpendezayo Mungu kwa moyo. 7, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. 8, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo lilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au ni huru. Nanyi akina Bwana watendeni wao yayo hayo, mkiwaacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Katika Biblia inatuelezea wazi kwamba kazi tunayoifanya kila siku ni utumishi kwa Mungu. Kwa mfano, mimi hapa mnaniita mtu wa Mungu, mtumishi wenu, ninawatumikia. Lakini wewe una ofisi unayofanya kazi, umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe, au wewe unatumika sehemu ya kujitolea kwenye nyumba ya mtu. Mungu anauangalia utumishi wako kama uwakili wako kwa Mungu, kwa sababu unamwakilisha Mungu mahali pale ulipo. Watu wengi si waaminifu katika mambo yaliyo madogo hata kwa makubwa pia. Ikiwa tunamtumikia Mungu katika shughuli zetu ambazo Mungu anaangalia uwakili wetu au uaminifu wetu kila siku, kama ambavyo tunamtumikia Mungu kwenye huduma mbalimbali za kiroho na pia za kimwili, kama vile ninavyohubiri, ninavyofundisha, ninavyoombea wagonjwa na kadhalika, ninavyochunga kanisa, tunavyoimba na kusifu na kuabudu, vyote hivyo ni sehemu ya uaminifu wetu kwa Mungu kama wakili wa siri za Mungu. Mungu ametuamini sana. Mungu anataka wafanyakazi walioko kwenye sekta mbalimbali za serikali, za binafsi, kwenye migodi, kwenye hospitali, jeshi, polisi na vyombo vingine vya usalama. Mungu anafahamu jambo hilo kwamba kuna mabosi, anafahamu kwamba kuna miko na kanuni za kazi. Mungu anafahamu kwamba wewe umeajiriwa na taasisi hiyo au serikali hiyo, lakini bado Mungu anajua kwamba ni huduma ya uwakili na kumwakilisha yeye mahali pale ulipo. Mungu anajua wewe umeajiriwa na yuko mwajiriwa pia, yuko mwajiri pia. Na jambo hilo Wakristo wengi wameshindwa kuishi vizuri na mabosi wao, wameshindwa kuishi vizuri na wafanyakazi wenzao, wameshindwa kuishi vizuri na Wakristo wenzao, wameshindwa kuishi vizuri na wafanyakazi wao. Ukiwa umeokoka wewe na familia yako, Siku ya Jumapili mnakuja kwenye ibada. Mfanyakazi wa ndani mnamwambia baki, unaosha vyombo, unapika, unafua. Hamruhusu kuja kanisani. Na wakati mwingine mnaweza kuja naye kabla ya ibada, mnamwambia sasa tukimaliza tu, mtu wa Mungu akimaliza kuhubiri, kimbia nyumbani uwahi kupika. Hajamaliza ibada, hajaagwa, ondoka, au anaondoka hata kabla ya ibada iisha. Hawa Wakristo ambao wana tabia hiyo sio mawakili wema wa kazi ya Mungu. Hatutakiwi kumnyanyasa mfanyakazi wa nyumbani, hata kama umemtoa wapi. Usimnyanyase mfanyakazi wako. Na Biblia inasema hata kama ni mtumwa, hata kama ni huru, bado mtu yule anahusika kwako, umlee, umtunze, umpe haki yake. Wengi tunashindwa hata kuwalipa mishahara kwa sababu ya kukosa uaminifu wetu mbele za Mungu. Tusiwe wanafiki tukajionyesha mbele za watu kwamba tunasali, lakini tunawaacha watu nyumbani kule wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii nyumbani, alafu sisi tunakuja kuabudu. Tunawanyima haki ya kuabudu. Kuabudu ni haki ya kila mtu. Hata sheria ya nchi iliyoko kwenye katiba inasema kila mtu anaye haki ya kuabudu dini anayotaka. Tuwape nafasi watu wa nyumbani mwetu kuabudu pale mahali wanapotaka kuabudu. Kama unaona kwamba akienda kule pengine ataharibika, unamshauri vizuri ili muwe pamoja mpaka ibada ishe, mwende nyumbani pamoja. Amen. Kwa hiyo tusiwanyanyase watu wa Mungu mahali popote tutakapokuwa. Tunapaswa kufanya uaminifu kwa kuwa Mungu ametuamini na kutuweka kwenye nafasi ambayo ametuweka. Kwa mfano, mimi ni baba, lazima watoto wangu niwatendee haki juu ya kile wanachokitaka. Siwezi kuwaswaga kama ng'ombe, wana maamuzi yao. Ninyi pia siwezi kuwaswaga kwa sababu mimi ni askofu, ni mchungaji, nimewazaa. Hapana, mnayo mambo yenu ambayo mnayafanya, lakini uaminifu wenu pale ambapo mtashika kile ambacho ninawafundisha mkakifanya, ndivyo Mungu atakavyofungua milango pia. Amen. Kwa hivyo tunapaswa kufanya uaminifu kwa kuwa Mungu ametuweka kwenye nafasi hiyo. Ukiwa baba wa nyumba, Mungu amekuweka kama kichwa cha nyumba, baba wa familia, ni lazima utende haki kwa watu wa nyumbani mwako. Watoto wako uwape haki zao, kila wanachotakiwa kupata uwape. Hata kama una hali ngumu, lakini unaweza ukajikongoja angalau ukawaridhisha nafsi zao, wakaona baba yao anawajali au anawapenda. Wakristo wengi wameshindwa kutumia nafasi zao vizuri ambazo Mungu ameziweka katika maeneo yao ya kazi. Kwa mfano, Mungu anakuinua hapa, unaenda kuwa mkuu wa wilaya, umetoka kanisa la CGRA. Ukienda kule unasahau kwamba Mungu alikuinua ukiwa hapa. Pengine unakuwa mbunge, unasahau kwamba Mungu alikuinua hapa. Pengine unaenda unakuwa mkuu wa mkoa au unapata cheo kingine au unafanya biashara inastawi, unakuwa tajiri huko mjini, unasahau kwamba Mungu alikuweka kwenye nafasi hapa. Lakini nafasi hii Mungu alikuinua ili uweze kuwa wakili wake kanisani na hapa ambapo amekupeleka, ili uendelee kuwa mwaminifu katika yale ambayo Mungu amekuweka. Amen. Tumekuwa na watu wa ajabu sana ambao hawakumbuki kile ambacho Mungu amefanya. Na ukitaka kuinuliwa ili Mungu akukumbuke, lazima uwe mwaminifu kwenye nafasi yao, utumie vizuri uwakili wako mahali ambapo Mungu amekupeleka. Haleluya. Mimi nimeshangaa Nilienda huko mbali kabisa vijijini. Kijana mmoja ni Muislamu, aliniona na gari akasoma pale. Aliposoma hakuja kunifuata. Baadaye kuna mtu tulikuwa tunamtafuta, nikajitambulisha, akawaambia wenzake, mimi nilipoona jina la redio hii nikaogopa, nikaona mtu mkubwa katufuata huku kijijini. Wakati nikiwa pale, amenipigia simu akaniambia, baba, ninaomba uniombee. Fikiria, huyu ni Muislamu, lakini baada ya kuniona jana, ilikuwa juzi, majira kama ya saa 4 hivi, leo kasema, najua huko kwenye ibada nimekupigia uniombee na utuombee kwenye kazi zetu. Unajua, imenishangaza sana. Anajua kabisa huyu mtu kaja kijijini kwetu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Na mimi niliwatamkia neno, nikasema Bwana anakwenda kufanya vitu vya kuwashangaza hapa. Haleluya. Kila mahali unakokwenda kuna kitu watakiona watu ambacho wengine hawakioni. Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho wengine hawakioni. Ukijitambua kwamba mimi nimewekwa kuwa wakili wa siri za Mungu mahali popote nitakapokwenda, Mungu atakufunua, watu watakujua kwamba kuna kitu chetu amebeba mtu huyo, na lazima ufikishe kile ulichopewa kukipeleka. Usifungue bahasha ambayo wewe hujaambiwa uifungue. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Watu wengi wako kwenye maofisi ya serikali, wanatumia vifurushi vya ofisi vibaya. Wanachati kwenye Facebook, wanaingia Instagram, wanaingia kwenye YouTube, wanatumia fedha za kampuni yao, alafu baadaye mishahara inapokosa wanaanza kulaumu waajiri wao. Hawakuwa waaminifu katika nafasi ambazo Mungu amewaweka. Wengine wanatumia muda wa kuchati kwenye simu, wanatumia muda wa kuchati kwenye simu, wanatumia vifurushi vya kampuni, wanafanya vitu mbalimbali bila kuwa uaminifu na bila kujali kwamba matokeo ya kukosa uaminifu mahali ambapo Mungu amekuweka, unajitafutia mkosi, unajitafutia laana, unajitafutia umaskini. Pengine mimi nimekuweka kwenye kazi fulani ili uisimamie, unaniibia. Ukiniibia unajitengenezea umaskini. Usipokuwa mwaminifu unajitengenezea laana na mikosi, utasema waliniloga. Lazima tuwe waaminifu katika sehemu ambazo Mungu ametuweka. Mungu anaangalia uaminifu wako mdogo ulionao ili apate kukuinua. Watu wengi unaona wamepandishwa vyeo au nafasi za kazi, maana yake walikuwa waaminifu kwenye nafasi zao. Hawakuwa wezi, hawakuwa wadanganyifu, hawakutumia rasilimali za kampuni au taasisi zao vibaya. Kwenye sheria za uajiri wa nafasi nyeti za umma, hawezi kukuajiri bila kufanya vetting. Kuna kitu kinaitwa vetting. Wanakuchunguza toka shuleni, ulikuwa unaishije na wanafunzi wenzako, historia yako huko nyuma ilikuwaje, ulipofika sekondari, ulipofika chuo ilikuwaje. Wakikufanyia vetting, wanasema huyo ni mwaminifu, hatimaye unapata kazi. Lakini wakishagundua historia yako huko katikati ilichafuka, ulikuwa unawapiga watu, unawadhulumu watu, unawaibia watu, ulikuwa lazy, mvivu, uwahi kazini, unachelewa, unaweka X. Tunaona hata kazi ambazo watu wanaomba. Usifikiri mtu ananyimwa kazi kwa sababu ya upendeleo. Kuna vitu anavyoviangalia kwenye background yako, anaangalia historia ya maisha yako. Hata Mungu anaangalia historia yako, ingawa yeye hatembei na historia, lakini anaangalia uaminifu ulionao tangu alipokuweka kwenye hiyo nafasi ndogo, kuitwa mama wa familia. Ulikuwa unatumikiaje hiyo nafasi?
Alipokupa nafasi ya udada, ulitumikiaje hiyo nafasi kama dada au kama kaka wa familia? Ulitumikaje wewe kama mtoto kwenye familia hiyo? Ulitumikaje wewe baba katika hiyo familia? Mungu anaangalia mambo madogo, anasema aliye mwaminifu katika madogo huwekwa kwenye uaminifu wa mambo makubwa. Unakuwa wakili wa mambo ya Mungu. Wangapi wanataka kuwa waaminifu leo? Mungu awainue. Sikiliza. Uaminifu wako katika nafasi ambayo Mungu amekuweka ndiyo inayoamua hatima yako, ili uweze kuaminiwa zaidi katika kupewa nafasi ya kupandishwa cheo. Hapa humu kuna watu watapandishwa vyeo. Hapa humu kuna watu watapandishwa vyeo. Hamjaelewa bado. Hapa humu kuna watu watapandishwa vyeo. Yawezekana unasema mimi sijaajiriwa, lakini nitapandishwa na nani? Mungu atakupandisha nafasi nyingine. Mungu atakupandisha kwenye kiwango kingine zaidi ya kile ulichopo. Pengine sasa huna hata kitu chochote, lakini Mungu atakupandisha cheo, kupandisha nafasi, na hiyo nafasi atakayokupandisha ndio itakayoamua kuaminiwa kwako katika uaminifu wako, na ndivyo utakavyozidi kupanda viwango vingine, viwango vingine. Leo kuna mtu atawekwa kwenye viwango vingine vya nafasi nyingine. Yawezekana unasema mimi nafanya biashara kidogo, sina mtaji, lakini umekuwa mwaminifu katika kuwahudumia wateja wako. Customer care, tulifundisha hapa customer service na customer service, customer care. Wale ambao wanatoa customer care huweza kuwajali wateja wao na kuwaboreshea huduma ile wanayowapa. Basi vivyo hivyo waweza kutengeneza wateja wengine wakubwa. Kadiri unavyokuwa mwaminifu kwa wateja wako na katika kuwahudumia na kuwajali wateja wako, ndivyo unavyoongezea thamani ya kazi yako unayoifanya. Vivyo hivyo Mungu anakuangalia katika nafasi yako aliyokuweka. Wangapi wako tayari Mungu awapandishe kwenye nafasi? Sema, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, uwe mwaminifu. Kadiri unavyokuwa mwaminifu ndivyo Mungu anavyokupa fursa nyingine. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, sijasikia. Mwambie ndivyo anavyokupa kuaminiwa zaidi. Mwambie tena, unapandishwa cheo, unapewa fursa nyingine, unaaminiwa zaidi. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Kuna watu hapa wanaenda kupandishwa cheo, kuna watu hapa wanaenda kupewa fursa nyingine, kuna watu hapa wanaenda kuaminiwa zaidi. Aya. Sikiliza, nataka kanisa hili liwe na watu ambao watakuwa key figure kwenye serikali, kwenye nchi hii ya Tanzania. Key figure maana yake nini? Ni watu ambao Mungu atawainua kupitia uaminifu wao, maana walifundishwa na mtu mwaminifu aliyesimamia nafasi yake. Aya. Makanisa mengi yanazalisha watumishi wa umma, taasisi mbalimbali, lakini hawawaandai kuwa waaminifu katika nafasi zao wanazokwenda kufanya. Sisi tunataka tukuandae kwenye nafasi yoyote utakayopewa, uwe mwaminifu mpaka kufa, hata kufa, uwe mwaminifu hata mtu akikukabidhi kitu chake kitunze mpaka atakaporudi. Useme kwani atakumbuka? Ngoja nimpige upofu asikumbuke. Huo ni uchawi. Na makanisa mengi wana maombi ya uchawi. Piga upofu asikumbuke hela yake. Wewe akumbuke hela yake umlipe. Unajua watu wa dunia ni waaminifu sana. Mimi nimekuwa nikifanya kazi Nikibeba mizigo kupitia hawa wenzetu Waislamu. Yaani wakishasikia ni mtumishi wa Mungu, mzigo wako unaletwa mpaka wanakupigia simu, mpe mlokole. Kona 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 kona. Tena sisi wanaotujeruhi ni wale wenye majina wanaita ya Kikristo, ya Kiroma, ya Kilutheri, ya Kipentekoste. Hao wanatuliza. Jina sio uaminifu. Unaweza kuwa na jina zuri lakini ukawa usio mwaminifu. Amen. Ni muhimu sana kutambua tunapofanya kazi hatutumikii serikali, hatutumikii watu, tunatumikia ufalme wa Mungu. Rais aliyewekwa madarakani Tanzania au Kenya au Rwanda, Burundi, amewekwa na Mungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, maana watu ni wa Mungu, sio wa serikali. Kiongozi asipokuwa mwaminifu, taifa litayumba. Kiongozi asipokuwa mwaminifu, taifa haliwezi kukuza uchumi wake. Wananchi wake watatembea wameinama, wamehuzunika, na watakuwa wanaomba maombi mabaya kwa sababu wananung'unika, hawatendewi haki. Taifa kama taifa lazima lipate watu waaminifu, na kanisani ndiko tunatakiwa watoke waaminifu. Na hata serikali ikitaka watu ije iulize kanisani ni nani aliye mwaminifu, watawapata. Lakini kama hatuwaandai kwa waaminifu, hatutapata viongozi ambao ni waaminifu watakaoweza kusimama kwenye nafasi zao, ili Mungu aweze kuwaweka kwenye viwango vingine, kupata fursa zingine na kupandishwa na kuaminiwa zaidi. Kwa hivyo kuwa mwaminifu. Mwambie jirani yako, nataka uwe mwaminifu kuanzia sasa. Mwambie wewe mwaminifu kuanzia sasa, usiwe mkora. Mwambie usiwe mkora. Ukora mnaujua? Kenya wanasema wakora. Sikiliza Bwana wa Mungu. Wakristo wengine watakuja kushangaa, watakataliwa mbele za mfalme siku ile ya mwisho, wanaita siku ya hukumu kama Biblia inavyosema. Walifanya mambo yote, walihukumu watu wengi, waliwasema wenye dhambi, waliwakataa watu wa mataifa. Lakini watashangaa siku ile Yesu anasema ingia mwanangu, anashangaa yule aliyekuwa anamuita mtenda dhambi ndiye atakuwa wa kwanza kumtangulia. Yesu anasema walevi, wazinzi na makahaba watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sio mimi nasema, Yesu alisema. Kwa nini watu wa Mungu wanajihesabia haki badala ya kuwa waaminifu wakawa kwenye nafasi zile ambazo Mungu amewaweka kwa ajili ya kuwaleta watu kwenye ufalme na kuwaonyesha uzuri wa Mungu, sio kuwaonyesha ubaya wa Mungu. Wachungaji wengi wanaeleza ubaya wa Mungu, hawaelezi uzuri wa Mungu. Hawawaambii watu kwamba tayari Mungu anawapenda na Mungu tayari amekwisha wakirimia vitu vyote vipasavyo kwenye maisha yao, na Kristo alishamaliza kazi ya ukombozi. Wao wanatakiwa kula matunda, kuishi maisha ya ufalme, ya uwana, ya uungu. Tunawaambia habari za hukumu, jehanamu, sijui watachomwa moto. Yeye huyu anayetaja habari za moto ndiye atakuwa wa kwanza. Walio wa kwanza watakuwa wa nini? Sisi wa mwisho tutaingia. Tunakuwa wa mwisho kwa sababu sisi ni waaminifu. Lazima tuwe waaminifu, tuonekane kama wajinga. Maana watu watasema hawa wajinga, hawajishughulishi na vitu kama vya kwetu, hawafungi na kuomba kama sisi, hawana maombi ya mifungo kama sisi, hawasali sala ndefu kama sisi, hawavai mavazi meupe kama sisi. Wataachwa. Watafanyaje? Lakini sisi tunaovaa nguo za mchanganyiko na hatuonekani kama tumeokoka vile. Usinihukumu kwa sababu unaniona, usiniangalie jinsi nilivyo. Mungu anaangalia uaminifu wangu. Angalia uaminifu wako.
Bwana atakupandisha kwenye viwango vyako. Haleluya. Kwa hivyo shughuli zozote ambazo Mungu amekuweka, kazi, kwenye biashara, unashindwa kuwa mwaminifu. Namna ya kuhudumia wateja. Kwa mfano, mtu amesahau chenji. Umeona watu wengi kwenye maduka, unafika pale unanunua mzigo, unasahau. Hakuiti kukuambia jamani, umebakiza pesa yako, rudi. Anaficha. Kinachokuja kumtokea, anatapeliwa au anaibiwa. Mwingine anapewa chenji zaidi ya kile ambacho amenunua. Anaenda anasema, namshukuru Mungu amenitendea muujiza. Kakutendea muujiza kweli? Huo ni muujiza. Kwa nini usimwambie umenizidishia ukamrudishia pesa yake? Watu wengi watakuja kushangaa, hawatapanda vyeo, hawataonyeshwa fursa nyingine, hawataaminiwa zaidi. Sema leo, sema leo nitaanza kuwa mwaminifu kwa madogo, ili Mungu aniweke kwenye makubwa pia. Wakati wanadamu wanaangalia mafanikio ya nje, Mungu anaangalia uaminifu wako. Kwa lugha ya Kiingereza inasema, man looks for success but God looks for faithfulness. Watu wanaangalia mafanikio ya nje, wanaangalia amejenga majumba mangapi, amenunua magari mangapi. Mungu anaangalia uaminifu. Mwambie jirani yako, Mungu anaangalia uaminifu wako, ndio utakaoleta vya nje, ndio utakaosababisha success. Haleluya. Uaminifu wetu ndio unaoamua promotion. Faithfulness brings promotion. Faithfulness brings promotion. Kwa hivyo kama sisi hatui waaminifu, hatima ya promotion itakuwa ndoto. Wangapi wanataka kupandishwa vyeo? Promotion. Wangapi wanataka kuwa promotion? Kupata promotion, yani kupewa cheo, kuongezewa nafasi nyingine. Aha. Mungu anachokiangalia ni uaminifu wako. Utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, utasoma mwenyewe. Nataka nikupe mfano wa Musa. Kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 5. Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Bwana kama mtumishi, na alinena juu ya mambo ambayo Mungu aliyasema hapo baadaye katika kazi za kujenga na kusimamia ile maskani. Musa alifanya yote kulingana na ambayo Mungu alikuwa amemwamuru, amemwagiza maelekezo. Ni muhimu sana kusoma manual book ya kifaa unachokinunua. Watu wengi wanaponunua vifaa au simu hawasomi manual book. Kwa Mungu ameamuru kitu, ametoa maelekezo. Uaminifu ni kuzingatia kile ulichoagizwa kufanya. Wanafunzi wanapokuwa darasani lazima wawe tayari kumsikiliza mwalimu ili waje wafaulu mitihani. Na sisi tunahitaji kuwa waaminifu. Uaminifu wako ndio unaoamua promotion yako, ndio unaoamua kuongezewa mshahara angalau hata shilingi 5,000. Kwa nini Musa alifanya kulingana na yote ambayo Mungu alimwamuru? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 40 utaona Mungu alimwamuru Musa akafanya kulingana na yale aliyomwamuru, kujenga hema, kujenga maskani, na vitu alivyoagiza viwekwe pale madhabahuni viliwekwa. Haleluya! Sijui mnanielewa na Mungu. Na jengo letu hili unavyoliona linajengwa, tunajenga kwa kufuata maagizo, maelekezo.
Hatujengi kwa sababu tuna fedha, tunajenga pale tunaposikia. Tunafanya kwa uaminifu. Sasa matunda au mavuno au matokeo ya masaa tunayoyatumia katika kufanya kazi, kujipatia vipato mbalimbali, fedha, faida kwenye akaunti zetu tunawekeza. Hivyo tunapotoa sadaka, tunapotoa zaka, lakini sio ile ya sheria ya Musa. Maana yake nini? Tunakuwa tunamtumikia Mungu. Tunafanyaje? Hatumpi Mungu fedha tu, bali tendo ambalo linaonesha ya kwamba Mungu ni mmiliki wa kile tunachopewa. Sadaka tunazotoa, mafungu ya kumi tunayoyatoa, hatumpi Mungu fedha, tunaonesha tendo la umiliki wa Mungu juu ya kile ambacho ametuweka kukisimamia. Pesa ulionayo sio yako. Mwambie jirani yako, pesa ulionayo sio yako. Matajiri wangapi wamejaribu kununua uhai hawajapata? Kuna mtu mmoja alikuwaga hapa, aliugua akaenda kulazwa government, wakasema gesi imeisha ya oxygen, wakampeleka Malolo, aliwekewa mitungi yote mpaka ikaisha. Maana yake pesa imefanyaje? Haiwezi kununua pumzi ya uhai. Na kwenye kanisa lake alipewa cheo kikubwa cha ubwana fedha wa jimbo. Pesa haikununua uhai wake. Kwa hivyo watu wengi wanatamani kupata vyeo makanisani ili waonekane kwamba wamepewa nafasi. Hizi sio nafasi mpendwa, ni wakili tu. Ni nini? Ndio maana sisi hapa hatuna vyeo. Ukitamani kupewa cheo hakitakusaidia siku ambayo umekutana na changamoto kwenye maisha. Kitu kikubwa ni uaminifu wako kwenye nafasi ndogo ambayo Mungu amekuweka. Sawa sawa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Tunapomtolea Mungu kwa uaminifu yale ambayo Mungu ametupa, maana yake ni kipimo kinachoonyesha kwamba ni kiwango gani mtu huyu amefanikiwa katika uaminifu. Kila ambacho ulicho nacho kinamilikiwa na Mungu. Kila ulicho nacho kinamilikiwa na Mungu. Watoto ni mali ya mke uliye naye ni mali ya nani? Fedha ulizonazo ni mali ya Mungu. Nyumba ulionayo ni mali. Mtu mmoja aliniuliza, sasa we Mwemezi, unajenga jumba kubwa hivi la kuabudia, watoto wako watapata nini? Na uzuri leo wapo wakubwa, leo watapata mara 100 katika ufalme ule ujao. Na sasa mimi nawatengenezea hawa na watoto wao maisha mazuri zaidi kuliko ambavyo mimi ningewajengea majumba nikawakabidhi na fedha nikawakabidhi. Haleluya! Hapa hamtanielewa. Mimi nimewapa elimu, nimewasomesha wote hao mamilioni, na sijawahi hata kuwadai kwamba mnilipe. Huo ndio uaminifu. Wazazi wengine akikusomesha anasubiri hela yako umlipe. Mzazi hawezi kumkopesha mtoto, anampa, maanake ni sehemu ya kwake, ni vya kwake. Na Mungu sisi hatudai chochote. Mungu anatudai nini sisi? Jiulize wewe, Mungu amekudai nini? Toka umeamka asubuhi umeambiwa Mungu amekudai nini? Umeamka umekunywa chai, pumzi ya uhai umepata, umepita barabarani hujagongwa na kitu, na umefika kanisani umekutana na somo zuri, kuinuliwa kupitia uaminifu wako.
Na kweli utainuliwa kupitia uaminifu wako, maana umesikia, umeelewa na utaishi katika uaminifu, na Bwana atafanya hivyo. Uaminifu unalipa. Mwambie jirani yako, uaminifu unalipa. Mimi nimefanya sehemu mbalimbali, nimeishi maeneo mengi, nimekaa na watu wengi. Ukiaminiwa mpendwa, unakabidhiwa kila kitu. Labda niwape mfano. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa maendeleo wa kanisa la Pentecost Tanzania. Mimi nilikuwa nasimamia miradi yote, pesa zote za maendeleo nilikuwa nazishika. Nilikuwa silipwi mshahara, walikuwa wanalipa mshahara, na hatimaye nikawaambia hapana, najisikia vibaya mimi kulipwa kwa sababu hizi pesa tunazikusanya kwa watu maskini. Nitajitolea kwa sababu mimi na mji nilikuwa na vikazi vyangu nafanya, nikasema kwa nini mnilipe mshahara? Nikaamua kuacha kufanya kazi. Nilikuwa nikienda benki na draw kama milioni labda 40. Zile milioni 40 nikinunua vifaa zikabaki, nilikuwa naogopa kuziacha ofisini. Kwa hiyo inabidi nivae koti niziweke tumboni humu, nipande daladala. Nilikuwa napanda yale makosta. Natoka kule saa 5 za usiku. Nikifika nyumbani navunga vunga kidogo, mama asijue kama pesa ninazo. Maana ingekuwa ni shida kuziona pesa zote hizo, baba anakuja nao. Ninaenda kama bafuni kule nazugazuga, alafu naziweka. Saa 11 nazivaa, mama naenda Hakujua mpaka nimetoka Dar es Salaam nimehamia Kahama. Leo watoto wangu ndio nimewambia wamesikia. Na walikuwa hawajui hata hawa. Kwa sababu nilijua pesa hizi mimi nikimuonesha mama tutasababisha ugomvi. Ukimwambia hizi ni za kanisa atakwambia hamna, za kwako. Hawezi kukuelewa, eti anaweza akakuelewa? Anaweza. Ameziona kabisa umekuja nazo na anahitaji kiatu kipya na pochi. Sasa uaminifu unatakiwa iwe hivyo. Kitu ulichokabidhiwa amana au wakili usikitumie kwa ajili ya kazi nyingine. Wakina mama mnatakiwa kuwa waaminifu kwenye nyumba. Wakina mama, kwa mfano, una mume anakupa hela. Wewe akikupa shilingi 10,000 ukaweka shilingi 1,000 hujaiba. Ile itakuja kuwa ni akiba iliyo kibindoni itakayokusaidia wakati wa dharura. Sasa wewe kama unazitumia zote, ponda ponda raha kifo chaja, saga mifupa bado meno iko. Baada ya kupata dharura unaanza kujilaani. Tunza, uwe na kibubu chako. Kibubu ni kwenye mpesa yako au kwenye Tigo pesa yako, Haloman pesa, unaweka, usiitumie vibaya. Uaminifu unalipa. Mwambie jirani yako uaminifu unalipa. Najua leo mtanipenda sana. Ni kweli eh? Kwa hivyo atumpe Mungu fedha au mali ili atubariki. Tunampa Mungu kuonesha umiliki wetu na umiliki wa Mungu katika mali alizotupa kusimamia. Wakristo wamekuwa wakifundishwa kanisani ya kuwa wanapaswa kumtolea Mungu ili wabarikiwe. Ubarikiwe kwa sababu unampa Mungu fedha. Ni tendo la uaminifu wako kuonesha umiliki wa Mungu katika kila alichokuweka ukisimamie. Sawa si sawa? Hapo vipi? Naona wengine wamelala. Sema hili somo limeniboa. Endelea kuboreka, sisi tutakwenda kupandishwa viwango vingine. Tutaenda kupandishwa viwango. Ukielewa ukaanza sasa hivi. Moja ya Mungu weka, moja ya Mungu weka. Hata kama itachukua mwaka, lakini bado unajua ni umiliki wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo Ikiwa Mungu ametupa kuwa wasimamizi wa mali za ufalme, fedha na rasilimali zake, basi ni wazi kwamba tutawajibika katika yale tuliyopewa kusimamia kwa usahihi. Amen. Tusimamie kwa usahihi. Mungu hutuhesabia kuwa watumishi waaminifu pale tunapokuwa waaminifu katika mali zake, na anaweza kutuzawadia mafanikio zaidi. Mimi Mungu amenipa umri mrefu wa kuishi, amenipa afya nzuri. Amen. Ni zawadi. Mwambie jirani ni zawadi. Kwani zamani ulikuwa unafanana hivi? Kuna mama mmoja nilimuona wiki ile, sijui ni yule sijui nani, ngoja sijui. Haleluya. Unajua nilicheka nilipokutana naye na nilivyokuwa namuona zamani. Kumbe tunapokuwa waaminifu kwa Mungu, Mungu anatukirimia vitu vizuri sana. Anatupa uhai wa kuishi, afya nzuri, amani, baraka. Sisi ni watu waliojaa furaha na amani. Amen. Kwa sababu tunamwamini Mungu na tunakuwa waaminifu kwake, anaendelea kututunza. Hebu uwe mwaminifu, Mungu akutunze ili akuzawadie mambo mazuri zaidi, mafanikio makubwa zaidi. Ndio maana mtu anajikuta kwa kadri anavyoendelea kumtolea Mungu, kujitoa kwa Mungu, Mungu kwa uaminifu huo ndivyo anavyozidi kujikuta anafanikiwa. Anafanikiwa. Mimi nimefanya shughuli mbalimbali za biashara, za kuajiriwa, lakini sijawahi kupata mafanikio kama niliyoyapata baada ya kuamua kutumika. Kwenye utumishi kuna siri nyingi ambazo wanadamu wengi hawajui. Kwanza, Mungu anakupa watu wengi wanaokuamini, wanaokuheshimu, wanaokuombea, wanaokutakia mema kuliko tajiri ambaye anakusanya mali peke yake. Kadiri unavyohudumia watu wengi ndivyo unavyozidi kupata mafanikio makubwa zaidi. Na wewe uwe mwaminifu. Angalia matajiri waliokusanya mabilioni ya fedha wameyaweka benki, pamoja na kwamba wana mali, lakini ukiangalia maisha yao hayana uhakika. Wamejaa hofu ya maisha, wamejaa wasiwasi, wanaogopa kufilisika, wanaogopa aibu kwamba wakifilisika wataaibika. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, uwe mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuweka kwenye nafasi kubwa zaidi. Jambo hili linafanana na namna ambavyo serikali ya Tanzania au ofisi za serikali ya Tanzania zinapofanya kazi. Tuna taasisi inaitwa TRA, Tanzania Revenue Authority. Ni taasisi ya kukusanya mapato au usimamizi wa mapato. Watu hawa wanafanya kazi kama mawakili wa mapato ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanakuwa waaminifu kuhakikisha wanakusanya hiyo kodi, wanaiweka kwenye mfumo, inaenda kwenye serikali kuu, na hatimaye tunaanza kupata hospitali, barabara na kadhalika. Hawa watu wakiamua kuziiba, nchi itafilisika. Mlisikia nchi moja inaitwa Sri Lanka pale, mpaka rais alilazimika kujiuzuru, sijui ni waziri mkuu, sio rais, sikufuatilia sana, kwa sababu nchi imefilisika. Tanzania haitafilisika kwa sababu ina watu waaminifu. Ndani ya kanisa kuna watu waaminifu ambao wamepewa madaraka huko na serikali. Mungu amewaweka hapo ili waweze kumwakilisha Mungu wa uaminifu. Kwa hivyo hii taasisi ya TRA inawajibika kukusanya mapato na usimamizi wa mali za umma, kuwa accountability. Na wewe lazima uwe accountable, uweze kuwajibika kwa kila nafasi uliyowekwa. Ukiwa mama wa nyumbani, uwe mwaminifu. Shida tumekosa waaminifu.
Uongo mwingi. Mtu anakuambia ninataka sijui kwenda kusuka nywele za shilingi 10,000, anakuambia 30,000. Kucha za 5,000 anakuambia 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana kama humu humu usije ukaja kutubu hapa. Hatukuiti utubu, utatengeneza mwenyewe. Sema mimi kuanzia leo nitaanza kuwa mwaminifu. Nikipewa 50 nitaitumia vizuri, nikipewa 10 nitaitumia vizuri. Kuna msemo unasema hivi, ponda raha kifo cha watu hao walikuwa waongo. Ukiponda raha ukafikiri kifo kinakuja, Mungu anakuweka mpaka unapata miaka 120. Hapo watoto wako wanakukimbia, si ulikuwa unaponda raha kifo kinakuja? Hakiji kifo, yanakuja mateso. Tumia vizuri kile ulichopewa mpaka uzee wako ulio mwema na mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Malaki kinazungumzia habari ya utoaji wa fungu la 10. Lakini mimi sipendi kufundisha habari ya Torati. Sipendi kabisa kuambia watu habari ya Torati. Wewe ukijisikia mwaminifu utatoa katika sehemu ya kile cha Mungu, utatoa tu. Na uhitaji kuhimizwa na wala uhitaji hata kuambiwa. Itakuwa ni mapenzi yako. Jambo hili linaweza kuwa rahisi kulielewa endapo mtu ataelewa kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu, wasimamizi wa mali za ufalme wa Mungu. Mungu ametuweka hapa duniani au ulimwenguni tumwakilishe yeye. Hawezi kushuka kama yeye ili aweze kusimamia. Mungu sio nyapara na wala hajaweka manyapara, ameweka wasimamizi, watu waaminifu. Sema mimi ni mwaminifu. Sema mimi ni mwaminifu. Kuanzia nyumbani kwako mpaka kwenye nyumba ya Mungu, mpaka huko ambako Mungu amekuweka kwenye biashara yako, kazi kwenye taasisi ya binafsi, taasisi za umma, serikali na kadhalika. Uwe nani? Sehemu ya pili, wakili huanza kutambua kanuni za umiliki. Nataka nikwambie kanuni za umiliki, kwamba vyote ulivyo navyo sio vyako. Unapomteua wakili akupeleke akusimamie mahakamani kwenda kudai, hamaanishi kwamba ni vyake. Anaenda anamwakilisha Mwemezi, na anatajwa Mwemezi, hataji wakili. Umenielewa? Kwa hivyo na sisi ni mawakili wa Mungu na wasimamizi wa mali za nani? Kwa hivyo anayetajwa hapa ni Mungu, hataji Mwemezi kama wakili wake. Amen. Kuna vitu vingine, kwa mfano hapa juzi wamekuwa wanahesabu sensa, wanauliza mwenye nyumba nani? Huwezi ukasema nyumba ni yangu kwa sababu napanga eti. Unaweza ukasema nyumba yangu napanga, nalipa kodi. Unamtaja mmiliki wa kwa sababu wewe ni wakili umewekwa hapa, hata kama unalipa. Jana wakanipigia simu, wamekuja hapa, si ni jana, si juzi. Juzi nilikuwa niko safari, niko huko wananipigia, tumefika hapa kanisani kwako. Nikasema mimi sina kanisa, panaitwa Christian Gospel Revival Assembly. Tunataka wewe sio mchungaji ambaye sawa. Sasa mmiliki wa hapa nani? Nikamwambia mmiliki wa kanisa. Inaitwaje kanisa? Akasema nenda soma kwenye bango pale, andika hivyo hivyo. Pamoja na kwamba Mwemezi yumo humo na wengine wamo humo, lakini ni Christian Gospel Revival Assembly. Maana yake hii ina contain ninyi wote. Kila mtu hapa ana umiliki. Ana nini? Ana umiliki humu. Maana yake ametoa. Sasa hivi si mnaenda kununua vigae. Alafu mtu mwingine akwambie toka kanisani, toka, atoke aende wapi? Ni kwake kajenga. Ni sawa sana mwanaume wamejenga na mke wake, anamwambia wewe mama umezeeka, mimi nitaoa binti mzuri, wewe nenda tu, sikutaki. Gomea hapo hapo, ikiwezekana mpaka ufie hapo hapo, ni kwako. Ni nani?
Wanawake wa huku anasema sawa, nitaenda tu. Amina kupeleka mahakamani sasa. Si nimetoa jasho. Haleluya. Mali za familia zinawahusu watoto wa familia hiyo. Kanisa lina wanachama wake, washirika wake, waamini wa mahali hapo. Jengo ni la kwenu. Mtu yeyote hawezi kuambia toka, hili la kwangu na baba.